Kishki TV, nuru ya dini yako.
Akbar, Allahu Akbar,
Mtazamaji wa Kishki TV, ziara ya kilomita 80 kutoka Morogoro mjini hadi katika kijiji hiki cha Kibogwa hatimaye imefikwa. Sheikh Nurdin Kishki akiwa anawasili na ameambatana na vijana bodaboda ambao wamekwenda kumpokea, na muda huu ndio hivyo, Sheikh Nurdin Kishki anawasili katika kijiji hiki cha Kibogwa ambacho yenyewe kinapatikana kata ya Kibogwa, tarafa Matombo, wilaya ya Morogoro vijijini. Alhamdulillah, wananchi na wakazi wa hapa wameitika. Wakazi wa vijiji hivi wameitika hapa kumpokea Sheikh Nurdin Kishki. Mashaallah, Allahu Akbar. Sheikh ndio anawasili hapa kama ambavyo unaona anafunguliwa mlango. Sheikh Nurdin Kishki anaweza kuwasili. Mashaallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hii ni furaha ya wakazi wenyeji hawa wanakwenda kumpokea, wakiwa wanakwenda kumpokea Sheikh akiwa anawasalimia wa vijiji wa Akbar. Sheikh akiwa anawasalimia, wanakwenda kumsalimia wananchi vijiji.
Imamu mkampokea mgeni. Takbir!
Allahu Akbar, mashaallah, jambo limenoga, safari imefikwa kilomita takribani 80 kutoka Morogoro mjini hadi hapa.
Allahu Akbar
Hii ni furaha ya wanakijiji wa hiki kijiji cha Kibogwa wakiwa wanamlaki, wanampokea Sheikh Nurdin Kishki. Allahu Akbar, mashallah, safari imefikwa.
La ilaha
Allahu Akbar. Hapa ni kijiji cha Kibogwa, mtazamaji wa Kishki TV, ikiwa tayari Sheikh Nurdin Kishki amewasili katika maeneo haya.
Mgeni karibu, wenyeji wako na kuongoza mpaka hapa. Naomba tafadhali, Sheikh Nurdin Kishki sasa amewasili katika kijiji cha Kibogwa, kata ya Kibogwa, wilaya ya Morogoro vijijini.
Mashallah.
Allahu Akbar. Allah akiwa na Kishki TV, crew nzima imeenea. Kwa mara ya kwanza Sheikh Kishki anapandisha milimani. Kwa mara ya kwanza Sheikh Nurdin Kishki anapandisha milimani. Milima ya Uluguru inapata nuru ya Uislamu kutembelewa na mhadhiri wa kimataifa, Sheikh wa kimataifa. Takbir! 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 Naomba Shekhe mkaribisheni kwenye kiti kwanza, ili wenyeji wake wapate kumpokea, wapate kumkaribisha rasmi siku ya leo ndani ya milima ya Uluguru. Waruguru mpo? Waruguru mpo? Msangalala au Muhola? Msangalala au Muhola? Takbir! Shekhe, mmemuona hamjamuona? Mmefurahi hamjafurahi? Na kuombeni ndugu zangu Waislamu, kabla ya kukaa shekhe na kukaa sisi sote kwa ujumla, tupige takbira tatu.
Mmeleta makusudi lile ndio tutaliona.
Takbira ya kwanza, thawabu Mwenyezi Mungu awalipe wazazi wake Sheikh Nurdin Kishki kwa kazi kubwa anayoifanya. Takbira ya pili, imlipe yeye Mwenyezi Mungu ampe thawabu yeye kukubali kupandisha milimani mbali huku kwa ajili ya la ilaha. Takbira ya tatu, Mwenyezi Mungu atulipe sisi na kuruu yake yote iliyokubali kuhudhuria mahala hapa kwa ajili ya nuru ya Mtume Muhammad. Kunja ngumi, kunja ngumi. Nikisema takbir, mkono unapeleka juu, usipeleke mbele ukampiga mwenzio, shughuli ikaharibika. Kunja ngumi, alafu makoo yakae vizuri, kohoa kidogo. Takbir! Hiyo thawabu kwa ajili ya wazazi wake wawili waliotangulia mbele za haki, Sheikh Nurdin Kishki. Ya pili kwa ajili yake binafsi, kunja ngumi, kohoa kidogo, takbir! Mashallah. Takbira ya tatu ni kwa ajili ya sote na crew yake iliyokubali kukubali majukumu kupandisha milimani. Nasi ngumi hiyo nataka ianzie chini, tingisha kidogo mkono, kohoa kidogo, takbir! Sheikh Nurdin Kishki hafidhahullah wa raahu, mwamba Mungu akuhifadhi na akuchunge. Tumefurahi ujio wako, mimi nimefurahi, nimefarijika sana kwa sababu tulikuwa tumeingia ahadi Ambayo wallahi sijategemea kama utakubali kupandisha huko mlimani. Wewe ni mwamba wa miambani, wewe ni mwanadawa wa kweli, wewe unafaa kuwa mfano, wewe unafaa kuwa mfano wa kuigwa. Wanadawa wa Tanzania wako tayari kufanya dawa sehemu ambayo lami tu imefika, na wakialikwa wanataka mshiko, wapewe mshiko ndio waje. Lakini katika wanadawa wachache miongoni mwa hao ni wewe Sheikh Nuruddin Kishki. Wewe ni kijana mwenzangu, tumezaliwa umri mmoja, tumefanya kazi ya dawa pamoja. Wallahi nikwambie Sheikh, wewe ni mwamba wa miambani, unafaa kwa kigezo cha wanadawa wengine. Mungu akuhifadhi brother. Naomba sasa ukae chini upumzike kidogo, alafu ratiba ianze, alafu insha Allah upewe nafasi watu wakusikie milimani unasema nini leo. Waislamu takbir! Waislamu takbir! Waislamu takbir! Sheikh fadhal, karibu, kaa chini inshallah. Akaa shekhe kwa nidhamu ya dini, sisi ndio tutakaa. Ndugu zangu Waislamu takbir! Bado takbir. Baada ya usomaji wa Qur'ani, kwa kuwa ratiba sio ndefu, ili mradi shekhe apate msafara upate kuendelea, warejee na kuelekea insha Allah. Basi tutoe nafasi hii kwa muda huu kwa maelezo machache kwa imamu na kiongozi mkuu wa dini mahala hapa, ili aukaribishe ugeni huu. Alafu baada ya hapo, kama kutakuwa na kiongozi yoyote wa serikali, tumpe nafasi pia aseme kidogo maneno mawili, ili shekhe akiongea kusiwe na ratiba nyingine. Hapana, nimekumbuka pia shekhe anataka Sheikh Kishki angalau waone juhudi zao, wala mwanafunzi mmoja asome. Allahu akbar. Sheikh Kishki, Waluguru mjomba, tunasoma dini kidogo kwa mjomba, utasikiliza. Tukikosea kosea mjomba vumilia. Hamna neno, sasa tutafanyaje? Ndio tuko milimani mjomba. Sasa nimuombe bwana Imam Sheikh Hashim, fadhal Magereka, simama ukaribishe ugeni wako huu. Hii hadhara leo ni ya kwako, mimi nimekushikia tu.
Zangu Waislamu, kina mama na kina baba pamoja na wageni, insha Allah. Sidhani Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka Maka kwenda Madina, walimkaribisha vizuri. Twala al-badru alaina min thaniyati alwadai wajaba shukru alaina ma daa lillahi dai. Leo hapana budi sisi tushukuru kuja nuru kama hii, haijawahi kutokea hata mara moja. Nuru hii, hawa ni vijukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hujawahi kumuona nuru kama hii. Leo ni faraja kubwa mno. Faraja hii kwenda inshallah tutakutana siku ya Kiyama. Siku moja Sheikh Nuruddin Kishki aliutembelea, inshallah watakayebahatika kwenda peponi wataonana na Sheikh Nuruddin Kishki. Allahu akbar, tuseme amin. Zangu Waislamu, kina mama na kina baba pamoja na wageni, inshallah. Sidhani Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka Maka kwenda Madina, walimkaribisha vizuri. Twala al-badru alaina min thaniyati alwadai wajaba shukru alaina ma daa lillahi dai. Leo hapana budi sisi tushukuru kuja nuru kama hii, haijawahi kutokea hata mara moja. Nuru hii, hawa ni vijukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hujawahi kumuona nuru kama hii. Leo ni faraja kubwa mno. Faraja hii kwenda inshallah tutakutana siku ya Kiyama. Siku moja Sheikh Nuruddin Kishki aliutembelea, inshallah watakayebahatika kwenda peponi wataonana na Sheikh Nuruddin Kishki. Allahu akbar, tuseme amin. Inshallah ndugu zangu Waislamu, faraja iliyokuwaje kubwa sana, hatujawahi kutembelewa hata mara moja toka dunia ianze. Inshallah dunia ianze, Mwenyezi Mungu alipoiumba, viongozi wakubwa wa marafiki wa Allah, vipenzi wa Mtume Muhammad kuja nchi kama hii. Mwenyezi Mungu akupe malipo inshallah. Dua za Waislamu, dua za mimea, dua za ardhi hii, toka kuumba ardhi hii hujawahi kuikanyaga. Lakini wallahi leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe faraja kubwa, akupe umri mrefu kwa ajili kuwatafuta Waislamu kwamba wako wapi. Wewe unawatafuta, wewe unawatafuta kwamba Waislamu wako wapi.
Tuna uhaba wa mashehe kutufikisha dini iendelee mbele. Hiyo ndio shida yetu. Shida ni hiyo. Uislamu upo lakini bado uko nyuma. Tupo sisi kwa sisi. Inshallah taala leo umetufikia inshallah. Tunakuomba karibu sana. Hatuna zawadi ya kukupa. Zawadi atakupa Mwenyezi Mungu kukaa peponi inshallah.
Huyu bwana aliovaa kofia ya watu wa Indonesia, huyu ndio khatibu wa hapa, ndio mtoa hutuba, lakini pia ni katika walimu wa madrasa akishirikiana na shekhe hapa aliyosoma Qur'ani. Hawa ndio wanasimamia gurudumu la dini mahala hapa, wanafundisha alifu, kurithisha kizazi la ilaha illa Allah. Shehe, rudi kakae. Kwa hiyo wazazi wakahamasika. Shehe akasema shida yetu sisi huku moja tu, hatuna watu wa kuhamasisha watu dini. Mashehe wote mnaishia Dar es Salaam na Morogoro mjini, milimani hampandishi. Angalia, umewaita wazazi watu wote leo wamekuja, wanafunzi wamejaa. Nani angewaita? Sisi wametuzoea, wangetudharau, wasingekuja. Lakini kiu yetu kubwa sasa, hawa nao tuletee Kishki hapa. Hapo ndio kimbembe hapo. Huyu bwana na jopo lake sema, kama we mwamba umepandisha mlima umefika kwa Waruguru wenzio. Waruguru wenzio, kiu yetu kubwa Sheikh Nurdin Kishki kumuona live akizungumza hapa kwetu. Unaliweza hilo? Nikamwambia Kishki, mimi mtu wangu, piga ua chinja garagaza, nitapambana mpaka nimpate. Kweli bwana? Nikasema msijali, nyie kazeni dua tu, Mungu alainishe moyo wake basi. Lakini Sheikh Kishki katika mashehe ambao hawana kibri hata chembe, mashehe ambao hawajisikii. Mwamba huyu jana ungemuona amemkumbatia mlemavu mchafu, ye kanzu yake mpya safi, kamkumbatia shekhe. Hana kibri huyu jamangu, namkubali mie. Yeye mwenyewe anasemaga Jafari huyu yuko tayari kupambana na visu, lakini hakubali sehemu mimi natukanwa, yeye yupo atapambana. Nampenda sana kutoka moyoni jamaa, nampenda sana. Siku hiyo nimekwenda kuongea kwenye TV yake Kishki TV. Naingia tu. Chini kuna msikiti wa wanafunzi pale katika shule yake. Nikaswali insha, mwamba kidogo naye katokea hapo hapo. Nikasema toba, kumbe baba upo. Akasema nipo. Shehe, kabla sijaongea mengi, mwenzio nimetoka milimani huko. Kuna Waislamu huko wanakutaka. Ukazungumze nao walau lisali moja tu, wasikie sauti yako live milimani juu huko. Shehe, unasemaje? Wallahi kama namsifia Mungu anihukumu jahannam. Alinijibu pale pale, kitu ukiniambia we Jafari huwa misipingi. Katika vijana wenzangu ambao nawakubali, we ni mmoja wapo, huwa unaga longolongo. Madamu umeniambia wapigie simu wapange tarehe, naenda. Hakupepesa maneno wala sikumbembeleza. Lakini kuna mashehe ukenda kumwalika aje kwenu, subhana al-maliki al-quddus, upige magoti utie na udhu, sijui ufike na istighfari mara 1000 siku mzima unamwazia yeye tu, nitamuanzaje? Na ukimwalika anakuna kitambi chake, wallahi ulikuwa unasemaje sijaelewa, rudia. Shekhe, unarudia kumwalika mara 6. Na vile vile jibu anakuambia tafuta. Kuna shekhe mmoja kule alialikwa Kibogwa, Kilunga, Lubwe. Aliwajibu kama mnataka nije huko nitafuteni 300,000. 200,000 niwaachie wake zangu wawili, eti bajeti ya kula yetu sisi ya wake zake. Inna lillahi, 100,000 ndio nitie mafuta nije huko. Wakasema shehe, kama mpango wenyewe ndio basi shehe, endelea kutoa hotuba huko kwa unakotoaga. Ikashindikana huyo shekhe, na msimtaji, lakini ikashindikana kuja huko, lakini hakufanya vyema. Sheikh Kishki, nikwambie kitu, wewe unafaa kuwa kigezo cha wanadawa wote Tanzania. Narudia tena, Sheikh Nurdin Kishki anafaa kuwa kigezo cha wanadawa wote Tanzania, wakubwa wakubwa. Amekubali leo kupandisha milima, njia mbaya, njia korofi, gari ya milioni 300 ile pale. We nikwambie, we mlugulu mwenzangu, ungenunua gari kama ile huko unaleta huko? Nikuulize mlugulu mwenzangu bwana Hasani. Gari kama ile milioni 300 mjomba Mkude, uipandishe kwenye mikorongo huko, wewe unaumwa? Lakini Sheikh Kishki kakubali, hakuangalia thamani ya gari yake, kapandisha, kaangalia la ilaha. Shekhe, hayo ni machache ya kwangu siku ya leo.
Niombe mwalimu, kama kuna mtu ameandaliwa asome kidogo, shehe azungumze, ratiba isiwe ndefu inshallah, safari yao inaendelea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ma nini, man nani, min toka, aina wapi, baitu nyumba, sokoni. Ma ismuka ya ahi, na jina lako ndugu yangu. Ismi Twai, jina langu Twai. Mi aina chita, nakuja kutoka wapi? Chitu minalobait, nakuja kutoka nyumbani. Ila aina tasahabu, wapi unakwenda? Tasahabu ila madrasa, nakwenda darasani. Aina madrasatuka, kwa wapi darasa lako? Madrasati fi chama, darasa langu lipo chama. Man abuka, nani baba yako? Abi ismu dash dash. Alaka hu, je unaye ndugu? Naam li ahu, ndio naye ndugu. Aina ahuka, kwa wapi ndugu yako? Izahaba ila soko, ndugu yangu amekwenda sokoni. Mama zahaba, kwenda pamoja na nani? Zahaba ma abi, kwenda pamoja na baba.
Takbir! Jamani, mimi binafsi natamani mtunze mtoto. Nimetoa hela kwenye wewe msheni azime 20,000 hapo nimpe mtoto. Do, mashallah, mashallah. Do. Angalieni mtoto mdogo amepiga Kiarabu, mashallah, jazakallahu khair. Mtoto mdogo. Vitu kama hivi Waislamu kutunza hawataki. Ingekuwa wamekuja waimba mziki hapa, chama chama seke mandindinde. Usiwasikilize mapembembe. Mngewatunza hapa. Takbir! Raha sio raha. Ameweza kuweza. Takbir! Do. Wallahi Sheikh Kishki ujionee mwenye katoto kana miaka miwili na nusu. Kana miaka miwili na nusu. Sheikh Kishki mwenye kamtunza mwekundu wa Msimbazi. Hiyo katunzwa, ndiyo katunzwa hiyo. Mshikie mjomba, we usiangalie mjomba hizo. Sasa kwa mara ya kwanza sauti yake itasikika mahala hapa. Wapi? Ni mkoani Morogoro, wilaya ya Morogoro vijijini, kata ya Kibogwa, kijiji cha Changa Kibogwa. Hivyo basi nimpe fursa hii shekhe wangu aweze kuzungumza nanyi moja kwa moja kuanzia sasa. Wakati huo Saim Gwao akifanya maarifa kwa ajili ya kumweka na kumvisha microphone Sheikh, ili kisipotee kitu hata kimoja. Na hii ni kumbukumbu njema, historia nzuri, Sheikh Kishki kupandisha milimani milima ya Uluguru. Mashaallah. Tafadhali, karibu sana Sheikh. Karibu Sheikh. Karibu sana.
Tukae chini. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimni ma jahiltu wa dhakkirni ma nasitu birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu wa kijiji hichi cha Kibogwa hapa Morogoro vijijini, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa kweli nina furaha isiyokuwa na kifani. Lakini shekhe wetu wa eneo hili Sheikh Hashim, Sheikh Hashim akataka kufifisha furaha yangu. Furaha yangu ni kufika katika kijiji hichi cha Kibogwa. Nimetembea takriban masaa matatu kasoro kutoka kule chini Morogoro mjini. Nikiwa ndani ya gari nilikuwa nikimwambia dereva, inaonekana Dar es Salaam Chalinze ni karibu kuliko kutoka kule barabara kubwa ya lami ya chini kabisa au Morogoro mjini kuja hapa Kibogwa. Hata nikawatania kidogo vijana wangu, nikawaambia inaonekana akhera ni karibu zaidi kuliko Kibogwa. Jamani, kweli si kweli? Kwa sababu mtu sasa hivi ukifumba macho tu akhera tayari, wala uhitaji dakika nyingi, lakini huku nimetumia masaa matatu kasoro. Sheikh Hashim ametamka maneno mazito sana kwamba tangia dunia iumbwe mashekhe kuja hapa hawaji. Kwa kweli mtusamehe bure tu mashekhe, lakini mashekhe pia tunapaswa kusikia sauti hii, na naamini kuanzia sasa tutakuwa wenye kubadilishana kuja huku milimani ambako kuna Waislamu wengi sana na wana hamu kubwa sana ya kutaka kujua Uislamu wao.
Takbir!
Allahu Akbar. Furaha yangu ikaongezeka tena baada ya kugundua kwamba hapa Kibogwa si kijiji cha Sheikh Jafar, ingawa ni Mruguru mwenzangu na mimi Mruguru kama yeye, na Waluguru tuna sifa ya ufupi na wote wafupi kweli eh? Nilidhani hapo awali Sheikh Jafari ananileta kijijini kwao, kumbe bana kijijini kwao sio milimani. Furaha yangu ikarudi pale pale kwamba Sheikh Jafar ama kweli kawapendelea Waislamu wa Kibogwa kabla ya kijijini kwao. Takbir! Na huu ndo Uislamu, kuwapendelea kheri wenzako kuliko nafsi yako. Waislamu, mimi ninawapenda sana Waluguru kwa sababu nakaa sana na Jafar, na Kiluguru nakipenda kwa sababu namsikia akiongeaga, na hata hapa alivyokuwa kichombeza chombeza huwa mimi kwa kweli nafurahi sana nikisikia Kiswahili hicho. Na inaonekana Waluguru ni wajanja sana, kwa sababu nachukulia mfano kwa shehe wenu wa Kiluguru huyu hapa huyu. Naomba sasa niwakumbushe mambo manne yatakayowapeleka watu motoni siku ya Kiyama. Mambo mangapi? Manne yatakayowapeleka watu motoni siku ya Kiyama. Ni sura ya 74, Suratul Mudaththir, Aya nambari 38. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kullu nafsin bima kasabat rahina, kullu nafsin bima kasabat rahina illa ashabal yamin fi jannatin yatasaalun 'anil mujrimina ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al khaidin wa kunna nukadhibu biyawmiddin hatta atana al-yaqin fama tanfa'uhum shafa'atu ash-shafi'in. Nimejaribu kusoma
Na mwambo uko vizuri mashallah.
Nishazeeka jamani. Zamani ukisikia sauti yangu ya zamani unasema kweli. Allah anasema kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi itawekwa rehani siku ya Kiyama juu ya madhambi na maovu yake. Kila mmoja wetu akaye akifahamu madhambi tunayoyafanya, maovu tunayoyafanya, siku ya Kiyama nafsi zetu zitawekwa rehani kutokana na madhambi na maovu tunayoyafanya. Kisha Allah akawachomoa watu maalum, nafsi zao hazitowekwa rehani. Akasema illa ashabal yamin, isipokuwa wale watakaopewa vitabu vyao kwa mkono wa kulia. Allah, tupe vitabu vyetu kwa mikono yetu ya kulia, sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu, tuseme amin. Kila nafsi itawekwa rehani kutokana na madhambi yake, maovu yake, makosa yake, isipokuwa nafsi za watu watakaopewa vitabu vyao kwa mikono ya kulia, ambao ni watu wa peponi. Kisha Allah akasema fi jannatin yatasaalun, pindi watu wa peponi watakapokuwa peponi watakuwa wanaulizana wao na watu wa motoni. Watu wa peponi, milango ya pepo itafunguliwa, wataambiwa watu wa motoni wale pale, muwatazame, muwa enjoy, muwadhihaki, muwachezeshere kidogo. Na ndio maana katika Suratul Mutaffifin Allah anasema ala al-araiki yanzurun. Aya ya kabla yake Allah anasema wa idha marru innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhakun, hakika wale waovu duniani walikuwa wakiwabeza na kuwacheka wale walioamini. Inawezekana hapa tulipo Kijijini kuna ambao wako pembeni huko wanatuponda, wanatuambia nini sisi wale? Kweli si kweli? Sasa Allah anasema hakika wale walio waovu kazi yao duniani walikuwa wakipenda kuwacheka na kuwabeza wale walioamini. Wa idha marru bihim yataghamazun, waumini wakipita wanakonyezana, angalia huyo, hawa ndio wanga wenyewe hawa Waislamu. Wa idha nqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin. Kisha mwishoni Allah anasema sasa siku ya Kiyama waumini watakapoingizwa peponi wakawa wanakula kuku kwa mrija, wameegemea katika vitanda vikubwa vikubwa, alal araiki yanzurun, huku wameegemea wakiwatazama watu wa motoni, nao watawarejeshea shere zao, watawacheza shere na kuwabeza. Hal thuwiba alkuffaru ma kanu yaf'alun, Allah atasema je, wale waliokufuru leo hawakulipwa malipo stahiki? Sasa Allah anasema fi jannatin yatasaalun, watu wa peponi watakapokuwa peponi, semeni Allah tujalie kuwa miongoni mwa watu wa peponi, semeni amin. Amin. Wataonyeshwa watu wa motoni wote, kisha wataambiwa hivi, muwacheke kidogo. Anil mujrimin, watakuwa wanaulizana kuhusiana na waovu waliokwisha hukumiwa kwenda motoni. Watawauliza, ma salakakum fi saqar, fulani we, e bwana we, vipi, mbona unaungua? Kwa nini uko motoni wewe leo? Watu wa peponi wanawauliza watu wa motoni. Watu wa motoni hawatosema tena uongo. Uongo ni hapa duniani, kufungana kamba hapa hapa duniani, fiksi hapa hapa duniani. Akhera, shekhe wangu, hakuna kusema uongo. Watasema sasa, watataja sababu kuu nne zilizowafanya wao kwenda wapi? Motoni. Hesabu sababu ya kwanza, watasema hivi, qalu lam naku minal musallin, watasema waacha tu, duniani nilikuwa sugu, duniani sikuwa miongoni mwa wenye kuswali. Kosa la kwanza litakalowapeleka watu motoni katika makosa manne ni kosa gani? Kuacha. Watu wa Kibogwa mnaswali wote? Wangapi wanaswali? Wangapi wanaswali swala tano? Muogope Mungu, Mungu anakuona. Du. Wangapi wanaswali sala tano? Wanaoswali wangapi? Wanaomwabudu Mungu wako wangapi? Wa kuhesabika? Du. Nyie huku wanaoswali swala tano, watoto peke yao, kina mama wawili. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na nyie huku vidume, masharo baro, mahensa boy, wangapi mnaswali? Du. Qur'ani inasema asiyeswali siku ya Kiyama kazi yake wapi? Makazi yake wapi? Sehemu yake wapi? Malazi yake wapi?
Qalu lam naku minal musallin, watasema leo tuko motoni, tunaungua, tunateseka kwa sababu duniani hatukuwa miongoni mwa wenye kuswali. Ndugu zangu, swala ndio uti wa mgongo katika Uislamu, na swala ndio mama wa ibada zote katika Uislamu, na swala ni nguzo kuu katika nguzo tano za Uislamu baada ya shahada mbili, na swala ndio dini yenyewe. Bwana Mtume anasema alfarqu alladhi bainana wa bainahum as-salah, tofauti iliyopo baina ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu ni kuswali sala tano. Faman tarakaha faqad kafar, mwenye kuiacha swala huyo hakika amekwisha kufuru. Sasa nawauliza nyie Waislamu makafiri? Waislamu mkono juu ni waone. Kibogwa kuna Waislamu wengi, Masha Allah. Waumini mkono juu. Ngoma nzito hapa. Waumini. Mzee wangu muumini eh? Mzee bana yuko vizuri bana, nipa dole bana, mimi nakupa dole bana. Wasiokuwa Waislamu wangapi? Mkono juu. Ni ndugu zetu wa Tanzania wenzetu, hatuna shida nao na tunawakaribisha waje wasikilize mawaidha. Wako wangapi? Hakuna eh? Waislamu watupu. Ndugu zangu, swala ndio mpango mzima, na Allah ametuleta duniani ili tuje kufanyeje? Kulima eh? Kufanyeje? Kumwabudu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, wala sikuumba majini na watu isipokuwa waje waniabudie mimi Allah. Watoto, kwa nini Allah ametuleta duniani? Kuja kucheza? Kuja kulima? Kuja kula ubwabwa? Kuja kufanyaje? Kumwabudu. Na ibada kuu katika Uislamu ni kitu gani? Swala. Muislamu asiyeswali sala tano si Muislamu, na akifa ataenda motoni kwa sababu kakaidi amri ya Mungu. Wangapi wanatamani kuwa na maisha mazuri hapa? Mkono juu. Maisha supa kabisa, apate pesa za kutosha, mazao ya kutosha. Wangapi? Ai, kuna mtu asiyetaka pesa? Wangapi wanataka wawe na maisha supa, maisha bora? Mkono juu. Wewe unajuaje kama nitakwambia dua unaona noma? Mimi wa kwanza napenda niwe na maisha mazuri. Nyinyi wengine tunadanganyana hapa eh? Basi ngoja tupige dua, sisi tulionyanyua mikono tuwe tuna maisha mazuri, nyie mliouchubua muwe na maisha magumu. Hamtaki. Narudia tena, wangapi wanatamani maisha yao yawe mazuri zaidi, waishi vizuri hapa duniani? Mkono juu. Usione aibu, kila mtu anatakiwa, anapaswa na anatamani kuishi vizuri, au sio? Sasa msikilize Allah anasemaje, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na wala sikuumba watu na majini isipokuwa waje waniabudie mimi tu hapa duniani. Ma uridu minhum min rizqin, sihitaji kutoka kwao riziki. Mungu anahitaji kula? Anahitaji kunywa? Anasikiaga njaa? La wallah. Ma uridu minhum min rizqin, sihitaji kutoka kwao riziki. Wama uridu an yut'imun, na wala sihitaji wanilishe.
Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Anasema hakika yangu mimi Allah ndiye mwenye kutoa riziki. Wanawachuoni wanasema hivi, kwa nini Allah alipotaja aya ya kufanya ibada, kwa nini Allah alipotaja aya ya kufanya ibada iliyofuatia kagusia riziki? Wakasema maana yake, ukitaka Mungu akupe riziki, akupanulie kipato, afanye maisha yako kuwa mazuri, afanye maisha yako kuwa supa, tekeleza agizo lake la kumwabudia. Ukishamwabudia naye atatekeleza suala zima la kukupa wewe riziki bila ya hisabu. Lakini sote leo tunataka kula. Wenye kulima wanatamani kila wakilima shamba lote liweze kuitikia vizuri. Mazao wanatamani, mnatamani nyinyi wakulima muuze mupate pesa nyingi. Sasa vipi utafanikiwa ikiwa yule mwenye kuendesha maisha, mwenye kupanga mipango, mwenye kugawa riziki kumsujudia hutaki? Hata wale walioajiriwa, mlioajiriwa mnaanza kupewa mshahara au mnaanza kufanya kazi kwanza? Mnaanza kazi, mwisho wa mwezi unapokea nini? Mshahara. Sasa anayetaka Mungu Allah ampe maisha mazuri, amsujudie Allah kwa siku mara tano, ashike sala tano. Ukiswali swala tano, Allah anaahidi atakumiminia riziki zako bila ya hisabu. Kwa hivyo ndugu zangu, katika sababu kuu nne zitakazowapeleka watu motoni, sababu ya kwanza, watu wa motoni watakapoingizwa motoni, watu wa peponi wakaanza kuwa enjoy, kuwadhihaki, kuwabeza, kuwacheza shere. E bwana we, vipi, mbona leo unaungua umeenda motoni? Mwenzetu mbona hauko huku kwetu? Wenzako tunakula kuku kwa mrija, vipi wewe? Watasema qalu lam naku minal musallin, sisi leo tumeingia motoni, duniani tulikuwa wabishi, hatukuwa miongoni mwa wenye kuswali. Kosa la kwanza hilo. Kosa la pili, walam naku nut'imu almiskin, na hatukuwa miongoni mwa wenye kulisha maskini. Ikiwa unacho na Allah amekupa na unakataa kusaidia maskini, mafukara, wanyonge, wajane, mayatima, wenye kustahiki, hata chakula unawanyima watu, una roho mbaya, mchoyo, roho ya kisokorokwinyo, peponi hautoingia. Walam naku nut'imu almiskin. Kosa letu la pili, hadi sisi leo kuhukumiwa kuingia motoni, duniani hatukuwa wenye kulisha maskini. Sheikh Jafar, nimejifunza jambo wakati mtoto wa kwanza mdogo mdogo yule aliyekuja kwa anatafuna Big G yule, yuko wapi yule? Anasoma hapa, kaongea Kiarabu kizuri. Wakati anatunzwa, nimeona watu wengi wamemtunza. Nikapata picha, nyinyi Waluguru wa hapa mnaonekana wakarimu. Ba, nimepatia she? Wakarimu eh? Sasa muendelee na moyo wa ukarimu, msaidie wenye njaa. Ukivuna mwenzako shamba lake limegoma, mpe chakula, ndio Mungu anakubariki. Na kwa taarifa yako, mwenye roho nzuri siku ya kiyama ataenda peponi. Ukiwa na roho ya korosho, peponi kwenda kazi. Korosho mnaijua? Kwani hapa ipo?
Korosho iko vipi? Imenyooka, imepinda? Imepinda. Korosho ni korosho tu, shekhe wangu. Korosho mwenzake ni nani? Ni bibo. Bibo limenyooka, korosho limepinda. Korosho likizaliwa liko juu ya mti limepinda, linaiva limepinda, linadondoka chini limepinda, litie jikoni lichome moto limepinda, litie mdomoni litafune limepinda, liingize tumboni limepinda. Korosho halinyoki mpaka linaingia kaburini, na Muislamu hatakiwi kuwa na roho ya korosho. Kwa kosa la pili katika makosa manne yatakayopeleka watu motoni ni kuacha kulisha maskini wakati ulikuwa una uwezo. Hata jirani akikuomba chumvi mpe, hujui kitu gani kitakachokupeleka peponi. Kosa la kwanza tumesema nini? Kuacha swala. Kosa la pili kutolisha maskini, sawa. Kosa la tatu, wa kunna nakhudu ma'al khaidin, na tulikuwa tumezama katika dimbwi la starehe, dimbwi la madhambi pamoja na waliozama. Wangapi wamezama hapa katika dimbwi la madhambi? Wangapi? Wangapi? Wangapi wamezama katika dimbwi la madhambi? Wangapi wamezama katika dimbwi la starehe? Hawasikii la Mungu wala la Mtume, hawasikii la adhana wala iqama. Wangapi? Wengi. Wengi wanaona aibu tu. Kama huswali sala tano, wewe umeshazama huko kwa ibilisi. Kwa hiyo umezama wapi kama si hivyo? Na kosa la nne, wa kunna nukadhibu biyaumiddin, na tulikuwa tukikadhibisha siku ya malipo. Kuna watu jeuri jamani, ukimwambia ndugu yangu swali, fanya mema, acha mabaya, acha maovu. Niliwahi kumsikia mmoja shekhe wangu anamwambia mwenzake, bwana we usinifuate, we nenda peponi kwenu, sawa, na mimi niende motoni kwetu. Ukishapata mahindi yako usije kutuomba moto wa kuchomea. Nikamwambia huyu ni mshamba tena kapitwa na wakati. Kwani peponi kuna kuchoma mahindi? Peponi kila kitu kiko tayari baba, kila kitu kiko tayari. Habari ya kwenda kupuliza jiko ukapata sijui moshi, sijui jiko limegoma kuwaka, sijui chakula kijaiva, hakuna. Kila kitu kimeiva. Kwa taarifa yenu mabwana na mabibi, peponi hakuna kuswali, hakuna kufunga, hakuna kufanya ibada. Mwisho wa ibada ni hapa duniani. Duniani tunapanda, akhera tunavuna, tunachuma. Peponi huko ni kustarehe tu, ni kula, kunywa. Unajua mwanaume mchovu kuliko wanaume wote peponi anapewa wanawake wangapi? Wake wangapi? Nyie wanaume, my handsome boy, my HB. Mnajua? Wanawachuoni wako waliosema ni wawili na wako waliosema 72. Wakwako hao. Wa peponi, lakini sio hawa duniani hawa. Tumeelewana eh? Mti mmoja wa peponi, huu mti si mnauona huu? Huu ambao nimesimama chini yake. Mti mmoja wa peponi kivuli chake, Bwana Mtume anasema ili uweze kukivuka, ili uweze kumaliza kivuli chake ni mwendo wa miaka 100.
Takbir.
Allahu Akbar.
Peponi hakuna kwenda chooni, hakuna vyoo.
Sasa kama peponi hakuna kwenda chooni watu wanakula, inakuwaje? Bwana Mtume akaulizwa. Bwana Mtume akasema haja zitatoka kwa njia ya jasho, tena jasho lenye kunukia kuliko mafuta ya miski.
Takbir.
Peponi utapewa kila unachokitaka. Mungu we, mimi Mluguru wa milima ya Waluguru, umeniomba nilikuwa mfupi duniani, nilikuwa sipendi umbile langu, leo naomba unifanye kwa mrefu. Unakuwa mrefu Sheikh. Ndio. Mungu, duniani sijawahi kuendesha gari, unaletewa gari lako. Lahum fiha ma yashauna waladaina mazid. Peponi watapata kila wanachokitaka. Allah anasema na kwangu kuna vya ziada ambavyo hawavijui. Pepo inahitaji kazi. Ndugu zangu, leo nikupeni siri. Peponi huwezi kuingia ikiwa hauswali sala tano, kwa sababu swala ndiyo mama wa ibada zote, ndio uti wa mgongo wa ibada zote, ndio nguzo pekee. Allah alipotaka kuileta hakuishusha kupitia malaika Jibril, bali alimchukua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mpaka mbingu ya saba ili amkabidhi swala, zikiwa swala 50, akampunguzia kidogo kidogo hadi zikafikia kuwa swala tano. Asiye swali hawezi kupata baraka za Allah. Asiye swali Allah hawezi kumtilia baraka kwenye shamba lake, kwenye mazao yake, kwenye karafuu lake, kwenye mifenesi yake, kwenye mindizi yake. Allah hawezi kumbarikia chochote kwa sababu haswali. Waislamu, naomba niishie hapa kwa ruhusa ya Sheikh Jafar na Sheikh Hashim na mashekhe wengine, niendeshe zoezi moja dogo sana. Mada yangu ilikuwa nikisema nini? Mada yangu nimesema leo naongelea nini? Mambo mangapi? Mambo manne yatakayowapeleka watu. Jambo la kwanza, kuacha swala tano. Jambo la pili, kutokuwa na tabia kusaidia maskini. Jambo la tatu, kuzama katika madhambi na maovu, sawa. Jambo la nne, kuipinga siku ya kiyama, kwamba hakuna kiyama bwana wewe. Kuna mtu kaenda karudi, si ndio maneno yenu haya watu? Aliyekufa kafa, hakuna kiyama wala babake kiyama. Anaipinga kiyama na siku ya kiyama anaenda motoni. Waislamu, naomba tubadilike, tuswali sala tano. Kwani wanaoswali sala tano wamepungukiwa na nini? Hebu wasimame wanaoswali sala tano niwaone. Wanaoswali sala tano niwaone. Upande wa wanaume, mashaallah, wanaoswali sala tano upande wa wanaume, mashaallah, tabarakallah. Mwenyezi Mungu awazidishie kila la kheri, awabariki, akupeni umri mrefu wenye kheri na baraka. Kila lililo gumu alifanye kuwa jepesi, na kila ambalo ni jepesi aendelee kulifanya kuwa jepesi. Awakinge, awahifadhi, awape ulinzi wa kutosha, akupeni kila mnachokitaka hapa duniani hadi akhera. Kina baba hawa sawa, eh? Tukae. Kina mama wanaoswali sala tano, mashaallah, takbir, takbir. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, awafungulie milango yote ya kheri, awafungulie milango yote ya riziki, awapambe kwa siha na afya njema, awabarikie kila mnachokishika, awalinde, awakinge, awahifadhi na mabala yote, akupeni umri mrefu wenye kheri na baraka hapa duniani hadi akhera, awape mahitajio ya nafsi zenu. Wasioolewa Allah awape waume bora, na wale walioolewa Mwenyezi Mungu adumishe ndoa zao.
Wasiokuwa na kizazi Mwenyezi Mungu awape kizazi, watoto wa kiume kwa wa kike. Allah hawahifadhie watoto wenu na familia zenu. Naomba mkae. Wasio swali swala tano, mkono juu. Msio swali sala tano, sio ni aibu? Kwani Mungu akujui bwana? Kwa mimi mpaka nikujue mie? Wasio swali sala tano, simama nikuone. Atakaye shenjo. Takbir. Takbir. Ghalib nipe hela. Salamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Ujambo ndugu yangu.
Salaam.
Mimi nimekupenda bwana. Ulize kwa nini?
Kwa nini?
We mkweli.
Sawa, inshallah.
Wengine waongo hapo umeuchubua.
Naam.
Lakini wewe umejitoa kimasomaso. Unaitwa nani?
Jafari.
Jafari. Jina lako sana na ushewi. Sasa kipi kinachokufanya usiswali Sheikh Jafari?
Kidogo nilikuwa na matatizo ya miguu ilinitesa sana. Ndio mara
Matatizo ya miguu. Sasa unaendeleaje?
kwa sasa nipo Mwenyezi Mungu anatele.
Mwenyezi Mungu anahitaji eh? Kanzu unayo?
Kanzu sina.
Hapa panauzwa kanzu hapa?
Hapa.
Zipo. Leta kanzu hapa. Leta kanzu. Yaba, kachague kanzu mwenyewe, nenda pale afu njoo nayo. Pale kachukue kanzu.
Takbir.
Takbir. Takbir. Mkweli. Wengine mwauchubua kimya kama vile Mungu hawajui.
56 huyo pastor.
56.
Wengine wasio swali, simama nikuone, asiye swali sala tano. Baada hii zawadi yako nimekupa mimi hiyo. Sawa, ubadilike. Umeona bwana? Acha mambo mengine mengine ulionayo na Mungu atakubarikia. Uoge vizuri. Ukishaanza kuswali mimi nakuhakikishia hata malazi madogo madogo watu wanaondoka. Sawa ndugu yangu? Asante sana. Haya, hongera sana. Eh bana, huyu shehe nani na Sheikh Jafar naye au? Mbona Sheikh Jafar karuka ghafla akasema hapana, kama anamjua vile.
Kishki TV, nuru ya dini yako.